Okay.
All right.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Jioni zako umezishikilia vizuri, unazikumbatia kupitia Clouds FM, the People Station. Millard Ayo ndo huyu mimi, Frida Amani ndo yule pale, ikumbatie Clouds mpaka 12 jioni. Mida ya paper number 1 right now na vidonga, Vido Vidox.
Yeah, ndio.
Namna gani?
Kabla upewe vidonga, unapewa Frida.
Oh yes, na mimi leo ninapika biriani la samaki. Unalijua biriani la samaki nini?
Hatari.
Au wageni wapya mjini hapa?
Alafu by the way, sasa sijawahi kula chakula cha Frida.
Hatari.
One day yes.
Mimi ni mpishi mzito. Kwanza yani
Wale wapishi sijui kama wanapigaga debe hivi.
Ila kwenye uzito hapo ndo
no, kuna watu wanapika kawaida ambao anyone can eat, lakini kuna wale ambao ni professional. Mimi ndo huyo.
nyie mnamalizia mnanyunyizia ile.
Yeah, yani ni professional. Kwanza nikipika chakula kwanza kinakuwa classic, kwamba kinaweza kikaliwa sehemu yoyote pale.
Chakula kinakuwa classic 101.
101. So mchezo.
Nakubali, yani unatumia vitu vingi sana kwenye upishi wako.
Of course. Sasa sijui kama unajua biriani linavyopikwa. Afu mimi nakuwekea na samaki kukufundisha.
Tufundishe.
Sasa hapo mko umeenda kwa nguvu sana.
Basi tualike kwako.
Of course.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Asas, ladha ya Tanzania.
Yeah, kiranja namba 1 ni Vido Vidox. Page namba 1 ndio hii kwenye kona.
Ndio.
Tukae kama watu.
Sema. Jamani.
Niambie.
Mliona ile video?
Ipi hiyo?
Ya Zuchu.
Eh?
Ya Zuchu.
Akifanyaje?
Akiongea matamshi makubwa.
Kwenye birthday.
Hujaiona pale?
Nimeona lakini sikusikiliza yale maneno.
Alimwambia vitu vizuri sana.
Akamwambiaje?
Kama ukifa leo, mimi nakufa kesho yake.
Hello.
I love that.
Kweli?
Basi tuendelee na mambo mengine. Naam.
Penda mapenzi.
Ila Frida.
Ila Frida.
Mi kilinifurahisha. It's a beautiful thing.
Okay.
Yes, it is.
Comment lakini zinafurahisha zaidi.
Kwamba
Comment za watu zinafurahisha. Kwa nini akifa usife na wewe hapo hapo? Hizo ni baadhi ya
Asa anaweza akachelewa kupata taarifa. Alafu kuna muda inabidi amlilie kidogo.
Of course. Sema maisha 24 ni mengi au unabadilisha taarifa.
Alia
Ah, wewe sifi mimi bana.
kuna mwingine kwanza anazimia, anaamka, analia, anamaliza, afu akianza hapo ndo anaomboleza, afu ndo yeye anafuata.
Noma sana. Umewahi kupendwa hivyo kweli?
Yaani kwa kauli hiyo ina maana kwamba wewe ukifa mimi muda wangu haujafika, nitajiua kwa ajili yako.
Hivi imekaa hivyo eh?
Kwa sababu utakufaje kama hujapangiwa?
Hiyo kwako hiyo ya kiboko sikuifikiria hiyo kabisa.
Yaani mtu anasema ukifa wewe leo, mimi kesho. Mimi si ni kujiua. Tofauti na kujiua, basi ule msongo wa mawazo ambao nitakuwa nao, pressure, maumivu, ni kifo kitafuata.
Watu wamewahi kupendana sana alafu kweli zikatokea hizo za labda baba anafariki leo, mama kwa pressure or something, naye kesho yake kaenda.
Kabisa.
Zimeshawahi kutokea.
Yeah.
Zinakuwaga zina mapenzi mengi sana.
Hata kumuona mtoto kafariki, mama anashindwa kuvumilia, baada ya muda anafariki. Au mara nyingi unakuta baba kafariki, mama ndo kama hivyo ulivyosema anashindwa kuvumilia na yeye maumivu, anafariki. Ukimpenda mtu sana.
Au anaweza akakaa kabisa akamzika alafu akaenda, ukasikia watu, maskini amemfuata. Hazijapita siku nyingi.
Kwa level ya Zuchu ni kubwa sana.
She's deep. I love it.
Pamoja na hayo lakini tujikumbushe kwamba kujitoa uhai sio sawa.
Kabisa.
Najua tunaweza tunapitia magumu sana, lakini tafuta wale watu wa karibu wakusaidie. Ondoka ile eneo ambalo upo sasa hivi, kama una uwezo nenda sehemu nyingine angalau kidogo, badilisha mazingira. Kujitoa uhai sio sawa. Wanasema ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Sio sawa kabisa.
Yeah.
Hata kisheria pia haijanyooka. Na ni aibu pia kujiua kwa sababu ya mtu.
Nimeona kuna familia nyingine huwaga mtu akijiua wanaona ni kama ni mkosi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanaidhibiti, aidha ni kimila au kimaombi, ili usiwe ni mkosi ndani ya familia.
Kabisa.
Yes, wengine unakuta
Wanahama, wanatelekeza ule mji, yani kabisa ni kama pale ndo alikuwa nyumbani. Hapana, achwa kabisa hapa usikina hapo.
au marehemu anachapwa.
Wakati amekufa pale. Yaani anakuwa anatolewa kwenye jeneza au
Sema mateso mengine unayapata kuanzia duniani na pia.
sio kwamba ni kitu kizuri tunacheka, lakini ulivyoeleza
Tucheki, no, ni serious, nimewahi kuisikia.
Yeah, kwamba marehemu anachapwa.
Anachapwa.
Yes.
Na hivyo viboko anachapiwa wapi? Mortuary ama mwili ukiletwa nyumbani au?
Sasa hapo sijuagi, lakini najua wanasema marehemu anapaswa achapwe, au kama atakuwa amezikwa haraka, kwa nini hawajamchapa? Hii inaweza ikaja kwenye familia. Na nimeshai kusikia hivyo.
Kwa anaweza kwenda kufukua mwili.
I don't know, lakini yani ni kitu ambacho kuna imani za watu. Kuna imani za kwa mfano baba mwenye nyumba akifa, mtoto wake anazikwa naye nusu, wa kiume wa kwanza. Hamjai kusikia hiyo? Mimi niliwahi kusoma na mtu ambaye alituhadisia hiyo. Baba yake alivyofariki, walizaliwa mapacha kwao, lakini wao ndo walikuwa wa kwanza. Kwa hiyo walizama kwenye kaburi, wakazikwa naye nusu, afu wakavutwa wakaondoka.
Oh.
Yes.
Hiyo mimi ndo nimesikia leo kwako.
Kwamba baba alikufa na nini yani?
Alikufa tu, alifariki kawaida kama ambavyo alikufa kawaida. Yaani ni mila, ni kwao wanafanya hivyo.
Kuna kitu anafuta au?
Kinahisi. Yaani isije sijui labda hiyo nguvu, sijui ndo baba mwenye nyumba. Mbona zipo hizo story? Mimi sitaki tu kuendelea kuziongea hapa. Sije mkaanza kuniangalia na jicho ambalo halieleweki.
Usikute kwamba unamaanisha usikute na ulizikwaga ukatolewa au?
Mimi sijazikwa.
Hapana, hajazikwa.
Sasa mimi nani amekufa mpaka wanizike jamani? Kaka.
Umetutisha.
No, hiyo ni kweli serious hiyo. Mimi na mtu namfahamu. Hiyo naoisema imefanyika. Yaani ya kuchapwa nimesikia, lakini hiyo nimemuona ambaye anasema alifanya hivyo. Na walifanya wakuwa mapacha.
Okay.
Wote wawili wamezaliwa mapacha wa kiume wawili. Baba wao alivyofariki walizikwa naye nusu. Yaani kuzikwa naye nusu, si kaburi si limewekwa alafu unamwagiwa ile udongo mpaka nusu afu akavutwa akatoka.
Ah, okay. Okay. Kwa hiyo udongo unakuwa umemfika kiunoni pale.
Umemfika kiunoni. Nahisi ni kama message ya kwamba wao wanachukua kwa sababu ile si ndo alikuwa mwenye nyumba. Yaani ili something sijui nini haswa, lakini hiyo imefanyika.
Yes. Okay. Kuna mila na desturi. Zipo. Sema hizo ambazo umezileta kwa mfano ya nusu hiyo ni mimi ndo nimesikia. Lakini pia hata hiyo ya marehemu kuchapwa hiyo mimi ndo nimesikia.
Mimi nimeishi zaidi.
Ah, ni kweli. Unaonekana ni mtu wa makamo.
Nimeishi zaidi ndugu zangu.
Lakini mtu wa mambo huyu.
Binti wa makamo.
Nimeishi zaidi.
Eh?
Nimeishi zaidi. Nimeona vitu vingi. Unajua unaweza ukawa uko same age na mtu au umemzidi, lakini kuna vitu ameviona ni vipya wewe hujawahi kuviona. Kwa mfano labda ukitoka leo ukaenda kijijini, watu wana imani zao, wewe hujawahi kusikia kitu kama hicho kinafanyika, lakini kinafanyika.
Yeah.
So hiyo naikumbuka kabisa hiyo story na alituambia.
Nakumbuka miaka 8 nyuma nilienda Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, nikamhoji mzee ambaye anatuma radi. Yaani anakutumia radi kabisa wewe hapo. Lakini alinielewesha vizuri sana. Nilikuwa sijai kusikia hicho kitu kama mtu anaweza akatumia radi.
Sasa unaona mambo haya.
Akanielezea akasema ya kwamba wanatuma radi kwa sababu kwa watu tu ambao ni wahalifu. Mfano mtu kaingia shambani kwake, kavuna au kala karibu kitu, kaingiza mifugo, mwizi na vitu vingine.
Okay. Mm-hmm. Mm.
Wanasema huyo anaweza kabisa akatumiwa radi.
Okay.
Na niliambiwa ipo 3,000 at that time.
Sasa mchezo.
Ya shilingi 3,000 tu unatumia radi huko uliko inakuchapa.
Okay. Mm.
Miaka 8 nyuma. Hadi hiyo interview nafikiri ipo inasambaa kwenye mitandao.
Sasa unaona, huoni kama hiyo ni sayansi ya kutosha kabisa?
Na Ayo TV ipo pia.
Huoni kama ingekuwa imekaa vizuri watu wakafundishwa mashuleni ikafanya mabadiliko vizuri kabisa?
Frida bana.
Mimi nawaambiaga hivi vitu nyie mnachukulia poa. Mtu mimi naisemaga hii kila siku yani. Hata wana nikikaaga nao kama mtu anaweza kupaa na ungo.
I said.
Mbona sayansi noma?
Hmm?
Sayansi ya mtu anapaa na ungo.
Nafikiri shida vile vitu ili vifanikiwe vinakuwaga na ramli, sijui zile kuna sheria zake ambazo ndo zinakuwa ngumu kibinadamu.
Nini kwenye hii dunia kina sheria?
Sasa sheria zake zile kidogo zinakuwa ngumu Frida. Zina kafara, zina nini.
Bana.
Na vitabu vya dini vinatuelekeza vinginevyo. Dini zinatupeleka direction nyingine.
Ni papana hapo kidogo lakini
Ni pazito yani hapa.
So, mimi ninavyohisi. Kwa mfano kama kitu kama labda kupaa na ndege.
Mm.
Wangeileta kwa aina nyingine.
Au kingefanywa Afrika kisingekuwa kinaaminika.
Amini kwamba kwa aina nyingine ingeletwa kwa mtizamo mwingine. Wewe usingeelewa. Ungeona hii ni weird, yani kwa nini? Yani tungeweza tukawa tunapinga hapa, kwa nini mtu anapaa na ndege?
Mm.
Mimi amini kwamba Lakini ni teknolojia.
Teknolojia. Mm.
AI, imagine mtu we hakujui kufanya nini, anaanza kuelezea mambo yako, mambo ya Kitanzania, mambo ya nini. Na sisi tuko tu comfortable uchawi wa wazi wazi. So sometimes ni sayansi hizi.
Mm. Mm.
Yani nahisi kama hatusemi kwamba tufanye, tufuatilie, lakini kama mtu anaweza kuruka na ungo, Wamarekani wameshindwa tu kuja huku wajue vizuri hiyo sayansi ikoje bana, sayansi nzito jamani.
Huenda wangeipackage wao afu ikae na bei yake kaa classic bana, tunasafiri usiku, masafa ya usiku, unatoka hapo unaenda pale one way kiasi hiki.
Of course.
Sasa shida ni kimiujiza miujiza ndo ambayo haijakaa sawa.
Vitu vingi vimekaa kimiujiza.
Lakini ndege at least tunaona kabisa inaanza ku take off, inaanza kujitafuta, inaenda na kata kona, inaongeza spidi, jamaa anawasha switch pale.
Sasa unadhani wakiitengenezea kaka, unadhani ungo? Ngoja nikwambie, ngoja nikuulize kitu Millard.
Unajua kabisa hapa hii imetokana na switch fulani, hii
Yeah.
Let me ask you Millard.
amegusa chuma hiki. Sasa ule unga unagusa wapi switch?
Unadhani hadi ungo ukapaa wao hamna suchi zao pale? Acheni utani nyinyi. Mambo yapo. Haya. Shauri lenu.
Bana, lakini all in all, tunatakiwa kufuata vile ambavyo dini zetu zinatufundisha.
Of course.
Kwa mashehe misikitini na kanisani, tuende kwa ile njia ambayo vitabu vya dini vinatueleza.
Mm. Mm.
Ugumu wa ungo ni kwamba mtu atakuwa anaomba hapa alafu ataanguka. Hicho ndio kinachochanganya kwenye hiyo hesabu hiyo.
Lakini ndege.
Ndege wewe omba kama itaanguka, itaanguka kama vikishindwa huko hewa sijui nini.
Mm. Mm.
Lakini mtu anaomba mahali tulikuwa tunaomba wameanguka, hapo ndo ungo unakuaga unatuletea shida pale.
Unaishiwa nguvu.
Mm.
Kuna kweli kuna wachungaji kadhaa walikuja wakasema kwamba walikuwa wanasali kanisani mtu akaanguka. Hizo stories nimeshaziripoti sana kwenye YouTube ya Millard Ayo, nyingi tu.
Mm. Hata nyingine imetokea Arusha juzi tu, mtu kakutwa kwenye nyumba, mtu ajulikane kaingiaje.
Yeah.
Sasa imagine science kama hiyo.
Unaingia kwa mtu bila kujua.
Yeah.
Benki wangenikoma vipi? Kama watu wanaingia na wanatoka, sasa watu wacha sijui wanapita kwenye kona za mlango sijui. Sasa benki vipi? We, nyie ni sayansi tu tukizitumia vizuri. Tukizitumia vizuri kuna namna.
Lakini sasa hizo science pia ndo unakuta wakati mwingine maombi kama hayo unasikia hizo taarifa
Of course.
Zinafeli yani.
zimefeli.
Yaani sio za kudumu, yani zina.
Kwa hiyo inamaanisha basi Mungu yu hai.
Kabisa tunaelewa kabisa Mungu yu hai, lakini nadhani zingeletwa kwa aina nyingine tungekuwa tuna mtizamo mwingine. Gari zinajiendesha zenyewe siku hizi.
Mm.
Lakini ni teknolojia ile na unaiona imetokea, imeanzia wapi, imeanzia wapi?
Kwa hiyo teknolojia ni nini? Kwa nini muamini teknolojia sio uchawi? Tofauti yake ni nini? Mpaka imeanzia ikafika pale.
Uchawi wanaziita ni nguvu za giza, sio?
Mm.
Ndio zinaitwa nguvu za giza.
Sasa hapo tukienda mbele nitakuja kuongea vitu tutabishana kidogo ambavyo mnaweza msiniheshimu tena.
So teknolojia za giza.
Kwa kifupi umeshiba biriani, unataka kutuchosha.
Unataka kutuchosha tu sasa hivi.
Sijashiba, siwachoshi. No, think, put logic.
No.
Mm.
Okay, hii ni topic nzuri. Ni topic nzuri sana. Na huu ni mjadala ambao kwa namna yoyote ile tutapenda kuwa na watu ambao ni wazuri kwenye maeneo yao.
Mm. Mm.
Ni shehe, wachungaji, lakini pia wataalamu wa mila kama unataka hiyo panel discussion.
Wataalamu wa mila, watu wa dini, Na wabobezi kwenye teknolojia watuambie wanaweza wakazibadilisha hizi nguvu ambazo zinaitwa za giza ikaonekana ni teknolojia ya kawaida na kuweza kutumika na binadamu, yani ikawa ni kitu fresh.
Nzito hiyo. Kwa sababu reality ukikaa ukafikiria yule wa kwanza alowasha ndege mpaka ikapaa, watu walivyokuwa wanamwangalia kwa jicho gani, lile la mwanzoni lile, utajua tofauti ni ndogo sana na ya ungo.
Mm. Utakuwa walikuwa wanamuona huyu noma, eh?
Weird. Weird.
Umewezaje?
Na kwa sababu wamekutengenezea logic ya kwa nini imepaa, umekuwa una mtizamo tofauti.
Lakini ukimsikiza engineer au mwanasayansi anapokuelezea process ya ndege kupaa, unaona inaingia akilini.
Hao wanasayansi na mainjinia na nini wanaweza wakakuelezea process ya wewe binadamu umekuwaje binadamu ikakushangaza.
Okay.
Yes, kwa sababu hao wanasayansi wakiwa wanakuzungumza mpaka wewe umekuwa mtu, ulitoka chimpanzee, sijui ulitoka nini.
Mm. Mm.
Ukiangalia process mpaka ukaenda kwenye tumbo la mamako ukaja mjini, inakuchanganya hivi.
Mm.
Hao ni wanasayansi, so they put logic into whatever they're thinking.
Na kuna muda pia, yes, nakuelewa, kuna muda pia wanapishana na yale maandiko.
Of course.
Maandiko hayasemi umetoka humo. Karibu maandiko yote yanasema umetoka.
Yani mimi nachoamini kila kitu ambacho kinaweza kutengenezewa logic kinaweza kika make sense kwa watu.
Okay.
Sema tusiendelee conversation, itakuwa ngumu kidogo.
Tashindwa kuheshimika.
Bana, lakini ukiangalia wataalamu wa mambo wanasema ndege inapaaje? Acha tumalizie tu. Ndege inapaaje? Wanasema ndege inapopaa, yani taking off, inategemea zaidi kanuni yake moja hivi. Yani inaitwa nguvu ya kuinua hewani. Na hivi ndivyo vinavyofanyika. Moja, mabawa ya ndege. Mabawa yameundwa kwa umbo maalum. Upande wa juu wa bawa ni mwinuko na upande wa chini ni tambarare zaidi. Hii inasababisha hewa inayopita juu ya bawa kusafiri kwa haraka kuliko ile ya chini. Kwa mujibu wa kanuni nyingine, shinikizo la hewa juu ya bawa linakuwa dogo kuliko la chini. Yani hewa ya chini inasukuma ndege juu ikisababisha lift, yani nguvu ya kuinua. Anasema kipengele cha pili, nguvu ya engine. Wanasema ndege au engine ya ndege, wanasema ni propeller au jet engine, husukuma ndege mbele kwa kasi. Kadri inavyokwenda haraka, hewa nyingi hupita juu na chini ya mabawa. Kwa hiyo lift inaongezeka. Uzito. Ndege ina nguvu ya mvuto, yani gravity inayovuta chini ili ipae. Nguvu ya kuinua pia inayo, inaitwa lift. Lazima iwe kubwa kuliko uzito wake. Msuguano wa hewa ni upinzani wa hewa wakati ndege inasogea. Ndege hubuniwa kwa umbo linaitwa streamlined ili kupunguza hiyo msuguano wa hewa. Kwa hiyo kuna hiyo thrust ambayo ni engine husukuma ndege mbele, kuna lift kutokana na mabawa huinua ndege juu, alafu mara tu lift inaposhinda uzito ndege inapaa angani.
Kwa maelezo hayo wewe kwa maelezo hayo na video kwa maelezo ya tulosoma hapo ya kwenye ndege. Wewe ni mazingara hayo.
Sio ubunifu, uvumbuzi.
Sasa
Kwamba kwa maana kwamba huyu anachomaanisha na kuelewa, tunaweza tukaufanyia ungo ubunifu na prosesi zote afu kapaa watu wakawa wanatumia kwenye matumizi.
Bana, hebu.
Hiyo ni kama teknolojia, sio?
wewe umenielewa sana.
Haki ya nani?
Watu wameenda Mars kule.
Sema kuna connection yake moja pale, naamini hiyo ndio inakuwa ngumu, ambao ni ngumu sana kuiweka wazi au kuiweka.
I think tu wametengenezea logic ya hichi. Simuona wamekupa mgawanyisho wa vitu vingi alafu wakakuambia hii ndio ina make sense hivi. Kwa hata sisi tungekuwa tuna mgawanyisho wa vitu vingi tukakupa hii ina make sense kwenye upande huu ungeondoka nayo.
Sawa, hii tu iishie hapa, lakini haijaisha. Of course tutatafuta namna tu ya kuleta pande zote hizo pia.
Tuimalize tukasio tukawa tumechanganyikiwa.
Bana, jiandae kwa ajili ya paper number 1 coming up next.
Oh, yeah.